Bodi ya uchaguzi ya shirikisho la soka nchini inalenga kukamilisha uchaguzi wa shirikisho hilo kufikia katikati ya mwezi Disemba. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa bodi hiyo hapa Nairobi, mwenyekiti Hesbon Owilla ameahidi kutoa mpangilio wa matukio mbalimbali ya uchaguzi wa afisi za kitaifa siku 3 zijazo. Bodi hiyo yenye wajumbe watano imemteua wakili Marceline Sande kuwa katibu, huku aliyekuwa mwenyekiti wa Afc Leopards Dan Mule kuwa na rais wa SJAK James Waindi na Alfred Ng'ang'a wakiwa wanachama.
Guide you.
The elections will set the foundation for the future of our beloved sports, one that fans, players, and stakeholders have entrusted us to safeguard. So to football fans in Kenya, we want them to know, and that is football fans and stakeholders, that we are committed as a team to do our part and deliver what every football stakeholder and fan will be proud of.
The members unanimously adopted to have the 5 individuals before you to lead the FKF elections. And so today we are here. We've had a couple of meetings to formally unveil them and give them the mantle to lead the FKF electioneering process.